Kuelekea Juni 14 mwaka 2022 katika kilele cha maadhimisho ya siku ya uchangiaji damu duniani, meneja damu salama kanda ya Mashariki Dr. Pendaeli Sifueli amesema kuanzia Juni mosi hadi Juni 9 mwaka huu wamekusanya jumla ya chupa 1200 za damu, ikiwa ni sawa na asilimia 88 ya malengo yanayotarajiwa kufikiwa katika kilele cha maadhimisho hayo ya kukusanya jumla ya chupa 1400 za damu. Dr. Sifueli ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam katika zoezi la uchangiaji damu kwa wanafunzi na walimu wa shule ya sekondari Mibulani wilayani Temeke, ambalo limesimamiwa na mpango wa damu salama kanda ya Mashariki.
Shule hii ya Migulani imekuwa ikifanya vizuri sana katika zoezi la uchangishaji wa damu. Wanafunzi walikuwa wakijitolea mwaka hadi mwaka wengi, na ndio maana katika umeona tumekuja hapa kwa ajili ya kuwapongeza walimu na kuwaenzi walimu ambao mwalimu wa afya, mwalimu mkuu na walimu wengine, na pia umeona walimu wenyewe wamejitolea damu kwa ajili ya kuonyesha mshikamano. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tunajenga kizazi cha watu kujitolea. Damu Salama inaandaa vijana kuwa wazalendo, kuwa watu wa kujitolea kwa ajili ya wenzao wanaohitaji damu bila kudai chochote. Kwa hiyo swala la kuchangia damu ni swala la uhiari, ni swala la mtu mwenyewe kujitoa. Kwa hiyo tunashukuru wanaojitoa kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine. Kwa hiyo na niseme tu kwamba tunawapongeza sana Wasafi kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakipita kuhamasisha makundi ya vijana kwenye shule, kwenye vyombo vyenu vya habari, mara nyingi mmekuwa mkihamasisha watu kuhusu afya zao. Kwa hiyo hili ni swala jema sana, niwapongeze na niwaombe kwa na vyombo vingine basi waweze kuiga mfano huu ambao mnaofanya nyinyi.
Tunaanza kuwauliza, je, mlishawahi kuona mtu amepata ajali nyumbani kwenu? Mmeshawahi kuona mtu labda ni mjamzito amejifungua alafu akafa kwa sababu tu ya kukosa damu? Kwa tunaanzia huko. Kwa tunapoanzia huko, wale watoto wanaonesha uhalisia, ni kweli labda ndugu yangu au jirani yangu alishawahi kupata kitu kama hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kuwashawishi watoto waweze kutoa damu. Hiki kitu ni cha muhimu hasa upande wa wanafunzi kwa sababu tunawatengenezea mazingira ya kuwa wakarimu kwa kizazi hiki na hata kizazi kijacho, kwa sababu kama usipoanza kumfundisha mtoto kuanzia sasa kuwa na moyo wa kujitolea, sidhani kama tunaweza tukawa na kizazi chenye ukarimu. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira ya kuwafanya watoto waweze kujali wengine.
Matatizo ambayo wanapata wazazi wetu na shida ambazo zipo kwenye jamii yetu ndio kitu ambacho kimenishawishi, kimenivuta niweze kuchangia damu. Nimechangia kwa hiari yangu mwenyewe.
Hii ni mara yako ngapi kuchangia damu?
Hii mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili.
Mara ya kwanza ulichangia lini?
Nilichangia tarehe 17 kama sikosei mwezi wa pili.
Mwaka huu.
Tarehe 17 mwezi wa pili. Walimu ushawishi wao darasani, jamani, kwamba tuwe na roho nzuri, kwamba ukisaidia wewe kuna leo na kesho, huwezi jua kesho yako. Unaweza kushangaa unachangia damu hapa, unaweza katokea shida, hujui kesho yako, unaweza kupata shida, hiki kinaweza kwenda kukusaidia hospitalini.
Kitu kilichonisukuma mimi kuja kutoa damu, maana ni mara yangu ya kwanza. Kitu kilichonisukuma kuja kutoa damu ni kwa ajili ya kuwasaidia wanajamii wenzangu, ndugu zangu, kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea. Kwa mfano mama wajawazito wanapoteza damu nyingi. Kwa hiyo kuna kitu kimenisukuma nitoe damu. Kiukweli nilivyokuwa naanza nilikuwa nina hofu, ila kwa ajili nina imani na Mwenyezi Mungu, kwa sababu natoa kwa ajili ya watu. Kiukweli sioni hata maumivu yani.
Bado elimu inahitajika kutolewa kwa jamii kuhusiana na swala zima la uchangiaji damu ili kuokoa maisha ya makundi mbalimbali ikiwemo wajawazito ambao wamekuwa wakiripotiwa mara kwa mara kupoteza maisha kutokana na kupoteza damu nyingi wakati wa kujifungua. Kutoka hapa Temeke, mimi naitwa Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athmani.